Sisi wataalamu wa maabara huwa tunafanya uchunguzi wa magonjwa kitaalamu na kwa weledi mkubwa ili tuweze kupata kisababishi sahihi cha ugonjwa ili mwisho wa siku tuweze kupata tiba sahihi ya ugonjwa. Kwa magonjwa ya kuambukiza, yaani infectious diseases, tumekuwa tukifanya kipimo cha kugundua dawa sahihi kabla haijatumika mwilini, yaani antimicrobial susceptibility testing. Pia tumekuwa tukitengeneza viotesheo vya vimelea, yaani culture media, ziwe selective, yaani zichague nani aote na nani asiote, ili kupata vimelea wenye madhara tu na kuacha visaidizi visivyo na madhara, na pia kuchunguza ukubwa wa usugu wa madawa. Haya yote hatuwezi kuyafanya kama hatuna msingi wa antibiotics. Kugunduliwa kwa hii component muhimu ya medicine tunayoita antibiotics kumeleta mapinduzi makubwa sana kwenye utabibu na kuokoa maisha ya watu, wanyama na hata mimea kwa ukubwa wake. Sasa hebu tuone kwa upana wake kuhusu antibiotics, kuanzia maana yake, jinsi zinavyofanya kazi na makundi yake, yaani classification of antibiotics. Sasa antibiotics ni nini? Antibiotics ni dawa au kemikali za kupambana na bakteria. Hizi ni dawa muhimu zaidi za kupambana na maambukizi ya bakteria. Hizi zinaweza kupambana na vimelea au bakteria ama kutibu magonjwa yaliyosababishwa na bakteria na kuzuia maambukizi ya aina hiyo. Yaani inaweza ikafanya treatment au ikafanya prevention ya infection, ikatumika kama prophylaxis. Antibiotics zinaweza kufanya kazi kwa kuua au kuzuia kuzaliana kwa bakteria. Antibiotics zinazoua kabisa bakteria zinaitwa bactericidal, na zile zinazozuia bakteria kuzaliana zinaitwa bacteriostatic. Yani bactericidal are the kinds of antibiotics or types of antibiotics that kills bacteria, while bacteriostatic are the types of antibiotics that inhibits multiplications of bacteria. Baadhi ya antibiotics chache zinaweza kupambana na kundi la parasites tunaloita protozoa. Mfano kama dawa inaitwa metronidazole au metronidazole, ambayo pia inaitwa Flagyl kwa brand name. Inaweza kupambana na bakteria, lakini pia inapambana na entamoeba wanaosababisha amiba, yaani amoebic dysentery. Antibiotic hazipaswi kutumika kutibu maradhi yanayosababishwa na virusi kama mafua ambayo tunaita influenza. Badala yake, ili kupambana na virusi tunahitaji kutumia dawa tunazoziita antivirals au antiviral drugs. Isipokuwa kuna dawa kama vile chlorhexidine, ambayo hii chlorhexidine inaweza ikafanya kazi ya kupambana na bakteria, bado inaweza ikafanya kazi ya kupambana na fangasi na sehemu kwenye viral infection. Basi hizi chlorhexidine zinauzwa kwa majina au tunaita brand names kama vile Corsodyl au Covonia au Dermol au Savlon au Gemolin. Sasa hebu tuone antibiotics mechanism of actions, yaani namna antibiotics zinavyofanya kazi kwenye kupambana na bakteria. Hapa kuna namna nne za jinsi antibiotics zinavyopambana na bakteria, ambazo kila moja itatarget ile vital process ya life na replication. Sasa mechanism ya kwanza ni inhibition of cell wall synthesis, yaani kuzuia utengenezwaji wa ukuta wa cell, ambayo ina namna nyingi, ama kwa kuzuia enzymes au tunaita vichochezi vinavyosaidia kujengwa kwa ukuta huu wa cell, kwa kufanya competitive inhibition au kwa kujishikiza kwenye protini mbalimbali zinazotengeneza ukuta wa seli. Sehemu kubwa za ukuta wa seli wa bakteria zinazoathiriwa ni amino acid chains za bakteria, cell walls, lakini kuna peptidoglycan layer na kwa ujumla binding proteins. Namba mbili, mechanism ya pili ni inhibition of protein synthesis. Sasa DNA inapaswa kutafsiriwa kuwa protini kwa central dogma, ambapo kuna DNA replication, halafu tuna transcription na mwisho tuna translation. Protini ndio zinazofanya kazi zote ndani ya seli inayopelekea maisha ya bakteria. Sasa ili kubadilisha DNA kuwa protini, unapaswa kuwa na sehemu muhimu ya seli inaitwa ribosomes. Kila ribosomes ina subunits mbili. Kwa bakteria kuna 50S subunits na 30S subunits.
na DNA inapaswa kupita katikati ya hizo subunits na kutoa amino acids ambazo zinaungana kwa kutumia kwa peptide bond kuwa protein. Seli za binadamu hazina hizi 50S na 30S subunits. Badala yake za binadamu zina 60S na 40S subunits. Ambapo sasa kwa hizi antibiotics ambazo zinazuia protein synthesis au utengenezwaji wa protein za bakteria zitatarget ama 30S subunit ya ribosomes au 50S subunit ya ribosomes, ambapo ikiharibiwa mmoja DNA haitaweza kutoa protein. Huu tofauti wa hizi subunit kati ya bakteria na za binadamu ndio kigezo cha antibiotic hizi kuharibu ribosomes za bakteria tu mwilini na kuacha za binadamu. Mekanizmu ya tatu ya antibiotics ni inhibition of folic acid synthesis. Sasa bakteria wanaweza kujitengenezea folic acid ambao pia tunaita vitamini B9 au tunaita folate. Hii ni tofauti na sisi binadamu ambao hatuwezi kutengeneza folic acid zetu, badala yake tunazipata kwenye chakula tunachokula kila siku au tunasema kwenye diet. Bakteria wanatumia folic acid wanaotengeneza kwa ajili ya metabolism, kukua au tunaita growth and development na maendeleo yake kwa ujumla. Kwa ujumla hii hapa ambayo ni component muhimu sana ya maisha ya bakteria, hii folic acid. Sasa haya makundi ya antibiotic yanayopambana na bakteria kwa kuzuia utengenezwaji na ufanyaji kazi wa enzymes zinazohusika na kutengeneza folic acid kama vile enzyme inaitwa dihydrofolate reductase. Hii haiinhibiti kwa binadamu kwa kuwa binadamu hana hizo enzymes za kutengeneza folic acid. Kwa hiyo itaathiri bakteria pekee walio mwilini. Wale bakteria ndio watakaoathirika, lakini mwili wa binadamu hautaathirika. The mechanism number 4, yani mechanism namna namba 4 ambayo bakteria hizi dawa antibacterial au naita antibiotics zinafanya kazi ni by inhibition of DNA replication. Inhibition of DNA replication. Hapa ili bakteria aendelee kuwa hai anapaswa kureplicate DNA na kutengeneza copies ambazo zitasaidia waweze kujigawa, yaani cell divisions, na kuwa wengi ili wasababishe ugonjwa na kuendelea kuwa hai. Sasa DNA ya bakteria imejifunga sana, yaani tunasema bacterial DNA is wrapped around itself. Hapa zile double strands au single strands circular DNA za bakteria ziko wrapped around itself, manake zimejifunga ili kutengeneza copies. Manake ili iweze kugawanyika na kutengeneza copies nyingi inahitaji ku unwind kwanza, maana yake kwanza iweze kujifungua, kujikunjua, ambapo sasa ili hii circular DNA ya bakteria iweze kujikunjua, yani to unwind itself, inahitaji enzymes zinazoitwa topoisomerases. Hizi topoisomerases kama neno isomers, isomers maana yake ni arrangement. Sasa topoisomerases ni enzymes ambazo zinahusika na rearrangement. Sasa hizi topoisomerase sasa specifically kwa DNA ziko za aina mbili ambazo kuna topoisomerase 1 inayo unwind DNA ambayo ni single strand, lakini kuna topoisomerase 2 kama vile moja ambayo tunaita DNA gyrase inayo unwind double strands DNA. Sasa kwa hizi antibiotics zinafanya kazi kwa kuzuia topoisomerase zisifanye kazi yake ya unwind DNA, kisha kupelekea DNA kushindwa kureplicate, maana yake haziwezi zikagawika zikawa nyingi na kutengeneza kopi nyingi. Kwa ujumla, ili DNA replicate inahitaji enzymes kama DNA polymerase, DNA primase, DNA helicase, DNA ligase na topoisomerase. Kwa ujumla sasa hizi namna au tunasema mechanism za antibiotic ndio zinazotupa matokeo ya mgonjwa kupona baada ya ama bakteria kuuliwa kabisa, maana yake to be killed kwa bactericidal, au kwa bakteria kuzuiwa multiplication kwa bacteriostatic antibiotics. Sasa antibiotics ziko kwenye makundi ya msingi mbalimbali, na makundi 19 ya antibiotics common. Tuna penicillins, tuna kundi linaitwa tetracyclines, kuna kundi tunaita cephalosporins au wengine wanasoma cephalosporins, au kwa namna nyingine tunaita cephems au cephamycins.
Lakini tuna kundi lingine la nne ambalo ni quinolones, au zikiwekewa fluorine tunaziita fluoroquinolones. Lakini tuna kundi linaloitwa lincomycins au lincosamides. Tuna kundi jingine tunaliita macrolides au ketolides. Kwa hiyo hapo utakuta kuna baadhi ya dawa ambazo ziko hapa zina fall kwenye kundi la macrolide, kuna baadhi zina fall kwenye kundi linaitwa ketolides. Kwa hiyo chemical structures zina resemble kwa asilimia kubwa hizi grupu hapa. Lakini tuna kundi jingine ambalo linaitwa sulfonamides, lakini tuna kundi linaitwa glycopeptides, tuna kundi linaitwa aminoglycosides, tuna kundi tunaliita carbapenems, tuna kundi tunaliita lipopeptides, kuna kundi tunaliita phenicols au wengine wanaliita chloramphenicols, lakini main kundi linaitwa phenicols. Tuna kundi la antibiotic inaitwa nitrofurantoins, tuna kundi la antibiotic inaitwa ansamycins, tuna kundi la antibiotic inaitwa streptogramins, kuna kundi la antibiotic inaitwa oxazolidinones, tuna kundi la antibiotic inaitwa monobactams, kuna kundi la antibiotic inaitwa fosfomycin, na ya mwisho ni aminocyclitols. Basi tusikose sehemu zijazo ambazo zitaelezea kuhusu classifications of antibiotics, ambapo tutachambua kwa kina kila kundi na kuelezea usugu wa dawa unaweza kutokana kwenye kila kundi. Mimi ninaitwa Saniru Bia Kimweli, the Laboratory Medicine Academician, au tunasema mtaaluma wa maabara tiba. Grow up in laboratory medicine. Asanteni sana.